Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Hiki ni kipindi cha kwanza cha daura hii ya al-Imam Rabi' bin Hadi al-Madkhali rahimahullah. Jina la daura hili limependekezwa na shekhe wetu Sheikh Abu Hashim, Allah mhifadhi, ikiwa ni moja katika kumfanyia wema Sheikh Rabi' ambaye ni moja katika maulama walioeneza akida hii ya Ahli Sunna wal Jamaa, aqidati salaf, na kuandika vitabu mbalimbali na kusherehesha aqidatu salaf katika maqalat, katika rudud wa ghairi dhalik. Kwa hiyo hii daura inastahiki kuitwa kwa jina hilo la al-Imam Rabi' rahimahullah wa ra'ah, rahimahullah subhanahu wa ta'ala wa ghafara lahu. Sharh as-sunna lilMuzani, Sharh as-sunna lilMuzani. Ni nani al-Imam al-Muzani rahimahullah? Al-Imam al-Muzani jina lake ni Abu Ibrahim Ismail ibn Yahya ibn Ismail ibn Amr ibn Muslim al-Muzani al-Masri. Al-Muzani bidhammi al-mim wa fathi az-zai. Al-Muzani. Al-Masri, yani alikuwa ni Misri, min akhassi talamidhi al-Imam Shafi'i rahimahullah, ni katika moja ya wanafunzi wa karibu kabisa wa al-Imam Shafi'i rahimahullah. Bali al-Imam al-Muzani qila huwa alladhi ndiye ambaye alimuogesha al-Imam Shafi'i, alimuosha, Kiswahili sasa, alimuosha baada ya kufariki kwake al-Imam Shafi'i rahimahullah. Kama ambavyo tutaona maulama walivyomsifu. Qila al-Muzani, hadhihi nisba nisbatu ila Muzaina ibn Ud bin Tal ibn Tabikha ibn Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'd ibn Adnan. Na jina la Muzaina ni Amr, lakini summiya bismi ummihi Muzaina bint Kal ibn Wabara. Na Muzaina hiya ummu alqabila almashhura, ni mama wa kabila mashuhuri kabisa.
Ni imamu wa kabila mashhura. Alizaliwa mwaka aliokufa Al-Layth bin Sa'd, mwaka 175 Hijiria, mwaka 175 Hijiria. Na familia yake ilikuwa ni familia ya ilmu. Familia yake ilikuwa ni familia ya ilmu, bali kila alikuwa na dada yake alikuwa akihudhuria majlis za ilmu za al-Imam Shafi'i rahimahullah. Amenukuu hilo Ar-Rafi'i alipokuwa akielezea masala ya zaka. Lakini vile vile Ibn Subki amemtaja na Al-Isnawi katika Tabaqat kwamba huyu dada yake Al-Imam Al-Muzani alikuwa akihudhuria majalis ya Al-Imam Shafi'i rahimahullah. Na vile vile miongoni mwa wanafunzi wa karibu al-Imam Shafi'i ni Ar-Rabi' bin Sulaiman Al-Muradi, maarufu. Ar-Rabi' bin Sulaiman katika walionukuu sana aqwal za al-Imam Shafi'i, bali ni katika akhas tulabi wa Imam Shafi'i. Huyo ni akhun lil-Imam al-Muzani min ar-radha'a, ni ndugu wa al-Imam al-Muzani wa kunyonya, wanyonya pamoja. Ni ndugu wa al-Imam al-Muzani min ar-radha'a, ndugu wa kunyonya. Lakini pia vile ni mtoto wa dada yake Abu Ja'far al-Tahawi, sahib al-Aqida al-Tahawiyya. Na al-Imam al-Muzani rahimahullah, mashekhe zake sio wengi sana, sio wengi sana mashekhe zake, lakini abrazu mashaikhihi, mashekhe wake wakubwa kabisa ni al-Imam Shafi'i rahimahullah. Alipohamia al-Imam Shafi'i Masr kutokea Baghdad, alipohamia al-Imam Shafi'i Masri kutokea Baghdad mwaka 199 au 2000 kama ilivyokhtilafiana katika tarikh. Al-Imam Muzani akamlazim al-Imam Shafi'i mulazamatan shadida, akamlazimu sana. Kwa hiyo abrazu mashaikhihi, sheikh namba moja al-Imam al-Muzani ni Muhammad ibn Idris al-Shafi'i rahimahullah. Pamoja na kwamba sio miaka mingi, miaka takriban 5, lakini alimlazim sana. Lakini miongoni mwa mashaikh zake ni Muhammad Ali ibn Ma'bad bin Shaddad al-Basri, Ali bin Ma'bad bin Shaddad al-Basri, vile vile Nuaim bin Hammad al-Khuzai. Na sababu ya uchache wa mashekhe zake kama nilivyosema, sababu ya kwanza ni mulazamatu lilimami Shafi'i, ni kulazimiana sana na alimamu Shafi'i. Lakini sababu ya pili ni kutotoka nje ya Masri kwenda kutafuta ilmu. Lam yarhal, hakusafiri kwenda katika miji ya mbali kutafuta ilmu. Yeye alikuwa anachukua ilmu pale Masri, alikuwa anatosheka na wale maulama wanaokuja Masri na alikuwa akilazimiana nao. Kwa hiyo maana yake ni kwamba al-Imamu al-Muzani ni ash-Shafi'i, Al-Imam al-Muzani ni Shafi'i. Unapowasema Mashafi'i, namba moja ni Al-Imam al-Muzani. Na miongoni mwa wanafunzi wa Al-Imam al-Muzani Al-Imam Imam al-A'imma Abu Bakr ibn Khuzaima. Abu Bakr ibn Khuzaima kufa mwaka 311. Abu Ja'far at-Tahawi sahibu al-Aqida at-Tahawiyya, yani wanafunzi wake ni maimamu. Abu al-Qasim ibn Bashar al-Anmati, Sheikh al-Basra Zakaria ibn Yahya as-Saji, Abu al-Hasan bin Jusan, Abu Nuaim bin Adi, Abu Muhammad Abdurrahman ibn Abi Hatim Ar-Razi. Hawa wote ni wanafunzi wa al-Imam al-Muzani. Miongoni mwa vitabu vya al-Imam al-Muzani alivyoviandika, vitabu vingi vya al-Imam al-Muzani vilipotea. Aliandika vitabu vingi sana, lakini vingi vilipotea. Lakini walioandika tarjama ya al-Imam al-Muzani walitaja baadhi ya vitabu ikiwemo Ifsad at-Taqlid, Al-Amr wan-Nahy ala Ma'na ash-Shafi'i, At-Targhib fi al-Ilm, Al-Jami' al-Kabir, Al-Jami' al-Saghir, Ad-Daqa'iq wal-Aqarib, Sharh as-Sunnah, ndio hiki hapa, Al-Mabsut fi al-Furu', Al-Mukhtasar al-Kabir, Al-Mukhtasar al-Saghir, Mukhtasar al-Mukhtasar ambayo mashuhuri inaitwa Mukhtasar al-Muzani. Hiki kitabu Mukhtasar al-Muzani, Imam al-Muzani rahimahullah alikiandika kwa takriban kwa muda wa miaka 20. Hii Mukhtasar al-Muzani ambayo inaitwa Mukhtasar al-Mukhtasar, uandishi wake ulichukua takriban miaka 20, bali kuna kipindi aliandika kisha akakibadilisha. Anasema qala Muhammad bin Ishaq sami'tu al-Muzani yaqul, nilimsikia Muhammad bin Ishaq akisema, nilimsikia al-Imam al-Muzani akisema, makathtu fi ta'lifi hadha al-kitab 20 sana, nilikaa katika kuandika hiki kitabu miaka 20. Wa allaftuhu 3 marratin wa ghayyartuhu, nilikiandika mara tatu nikakibadilisha. Mukhtasar al-Mukhtasar mashhur kwa Mukhtasar al-Muzani. Hiki kitabu kipo na ni kitabu ambacho wengi walioandika katika madhhabu ya Imam Shafi'i walistafidi katika hiki kitabu. Wengi walioandika katika madhhabu ya Imam Shafi'i walistafidi katika hiki kitabu kwa sababu amekipangilia mpangilio mzuri sana, masaili zile amezipangilia vizuri. Mukhtasar al-Mukhtasar. Bali al-Imam al-Muzani mwenyewe alisema, law adrakani Shafi'i la sami'a minni hadha al-mukhtasar, angenidiriki al-Imam Shafi'i angesikia kutoka kwangu huo mukhtasar, yani ningesoma angenisikiliza, yani kwa maana azidishe fawaid au atie taaliqat au ma ila dhalik. Ujue ni jinsi gani ambavyo maulama walikuwa wanafanya tahqiq katika uandishi. Jambo la kuandika sio jambo la kukurupuka. Qala Abu al-Abbas Wa huwa aslu al-kutubi al-musannafati fi madhhabi Shafi'i. Mukhtasar hii ndio asli ya vitabu vilivyoandikwa katika madhhabu Shafi'i, walichukua katika hii kitabu. Wa ala mithalihi rattabu, walipanga vitabu vyao kwa kufuata utaratibu wa hii kitabu Mukhtasar al-Muzani. Walikalamihi fassaru wa sharahu, na wamesherehesha maneno yake na kuyafasiri. Wengi walioandika katika madhhabu ya Imam Shafi'i vitabu vya fiqh. Haya yote nayasema ili ujue kwamba al-Imam al-Muzani ndio waliomnusuru al-Imam Shafi'i, ni katika maulama waliomnusuru al-Imam Shafi'i, na ndio ambao walieneza madhhabu ya Imam Shafi'i ya kifiqhi. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba hii aqida tutakayoisoma hapa, aqidatu al-Muzani tutakayoisoma, ameipata wapi? Naam, ameipata kwa Imamu Shafi'i rahimahullah. Bali al-Imamu al-Muzani alikuwa ameathirika na ahlul kalam. Unajua kipindi kile cha miaka ya 150, 160, 70, 90 ni kipindi cha watu wa falsafa, wanasomesha dini kupitia falsafa, akili, kupitia mawazo ya watu na kupitia vitabu vya falsafa vilivyo tafsiriwa kutoka katika vitabu vya Wayunani. Ndio hapo zikazuka bid'a nyingi sana. Kwa watu wengi walikuwa wakikimbia kusoma dini kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Hii fiqh hii tunaisoma leo hii, watu walikuwa wanaona ni udarueshi, walikuwa wanaenda kusoma falsafa, yani dini kupitia falsafa. Waliokuwa wameshikamana kusoma dini kwa kitabu na sunna na hii fiqh ya Ahlus Sunna wal Jamaa ni salaf. Na Alimamu Shafi'i alipambana sana kupiga vita falsafa, kama ambavyo mashuhur alitoa hukumu kwa watu wa falsafa kwamba wacharazwe bakora na wazungushwe katika mitaa, isemwe haya ndio malipo ya wenye kuacha kitabu na sunna, wakaenda katika falsafa. Kwa Alimamu Muzani alikuwa ni katika watu walioathirika na falsafa. Alipokutana na Alimamu Shafi'i rahimahullah, baada ya Imamu Shafi'i kuhamia kuingia Masr, Alimamu Shafi'i akamnasihi Al-Muzani aachane na falsafa, aachane na ilmu al-kalam. Ndipo Imamu Al-Muzani akabadilika, akafuata sunna, akasoma fiqh, akasoma kitabu wa sunna na akashika aqidatu salaf. Idhan al-Imam al-Muzani aqida yake ya kisalafi ameipata namba moja kwa Imam Shafi'i rahimahullah. Na hapa nataka kusema sasa kwamba kanuni inasema as-sahabatu kulluhum ala aqidatin wahida, aqidati salaf. Masahaba wote walikuwa na aqida moja, aqidatu salaf. Lam yakhtalifu fi al-aqida abadan, lam yakhtalifu fi usuli ad-din, misingi mikubwa ya dini aqadia hawajakhtilafiana masahaba abadan. Wamekhtilafiana katika furuu ndogo ndogo za aqida, lakini usul al-aqida hawajakhtilafiana. Hii katika masail basita. Je, Allah subhanahu wa ta'ala alimuona? Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Mola wake?
alivyopandishwa juu au hakumuona. Hii sio katika usul al-aqadiyya. Masala ya usul katika masala haya, je, hal almu'minuna yarawna rabbahum yawm al-qiyama? Je, waumini wanamuona Mola wao siku ya Kiyama? Hii hawakukhtilafiana masahaba abadan. Vile vile kanuni inasema tukija katika maimamu wakubwa wanne, lam yakhtalifu fil aqida, hawakukhtilafiana katika aqida maimamu wanne, al-Imam Ash-Shafi'i, al-Imam Abu Hanifa awalan, Imam Shafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad, hawakukhtilafiana katika aqida. Aqidatuhum wahida, aqida yao ni moja, aqidatu salaf. Lakini walikhtilafiana tu katika furu', katika masail fiqhiyya ijtihadiyya allati yasughu fiha al-ijtihad. Tayib, unaweza ukasema Imam Abu Hanifa ameteleza katika masala ya iman. Tumesema sio khilaf, haiambiwi kuna khilaf kati ya Imam Abu Hanifa na Imam Shafi'i au Imam Ahmad au Imam Malik katika masala ya iman, al-iman. Huwezi kusema kuna kauli mbili, ikhtalafa al-ulama, la. Tunasema zalla al-Imam Abu Hanifa fi hadhihi al-mas'ala, zalla, hii ni zalla, ameteleza, wa huwa ma'dhurun, naye anapewa udhur. Kwa nini? Kwa sababu kipindi kile al-Murji'a walikuwa na saitara kubwa. Kwa hiyo akajua haya masala usahihi wake ni kama walivyoeleza Murji'a. Bali mmoja katika mashekhe wake wakubwa al-Imam Abu Hanifa alikuwa ni Hammad ibn Abi Suleiman, na Hammad ibn Abi Suleiman ni katika mashekhe wakubwa wa Irja kule Kufa. Kwa hiyo akadhani kwamba ndio sahihi, haijamfikia haki na wala hakusimamishwa hujja. Kwa hiyo akaenda na masala ya Murji'atul Fuqaha, na tunafahamu Murji'atul Fuqaha ni tofauti na Murji'atul Jahamia. Kama masala yatapita huko mbele tutayaona insha Allah. Idhan al-Imam Shafi'i salafi, Imam Shafi'i ni salafi, bali min ashaddi an-nasi ala ahli bid'ah, alikuwa ni mkali sana kwa ahli bid'ah. Al-Imam Shafi'i alikuwa ni mkali sana kwa ahli bid'ah, bali hawa mashafi'i, maimamu wakubwa wa Shafi'i, wanafunzi wa Imamu Shafi'i, miongoni mwao wako walioteswa katika fitna ya khalqi al-Quran, akiwemo al-Imamu al-Buwaiti rahimahullah, ni katika watu ambao walifungwa minyororo kwa sababu ya kukataa kusema al-Quran makhluq. Al-Imam al-Buwaiti alikuwa ni katika mashaikh au maulama ambao walikataa kusema Quran makhluq, na hivyo akafungwa minyororo, kama inavyojulikana kwamba Ma'mun alilazimisha watu kusema Quran makhluq, na maulama wakateswa, ikiwemo Imam Ahmad, kwa sababu ya kuwalazimisha kuamini kuwa Qur'an makhluq au kutamka tu kwamba Qur'an makhluq. Wa fi alhaqiqa hadha kufru, hii ni kufru. Kwa Imam al-Buwaiti alikataa, ni katika watu waliokataa, kwa sababu alisema nyuma yangu na umma, hawa ni awamu nas, hawafahamu kwamba hata nikisema kwa mdomo tu hawezi kufahamu makusudio yangu, takuwa umma umeangamia. Wafatuhu kama alivyoeleza Ibn Khallikan kwamba al-Imam al-Muzani rahimahullah Alikufa mwezi wa Ramadhan mwaka 264, mwaka 264 pale pale Masri. Bali alizikwa karibu na Alimamu Shafi'i, alizikwa karibu na Al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullah. Katika mambo yanaonyesha ukaribu wa Al-Imam Shafi'i, Al-Imam Al-Muzani na Imam Shafi'i, yamedukuliwa au zimedukuliwa sifa mbalimbali. Anasema Al-Muzani rahimahullah, qara'tu kitab ar-risalati lish-Shafi'i 500 marra, nilisoma risala, kitabu cha risala Imam Shafi'i, risala nilikisoma mara 500, mara 500. Asema ma min marratin illa wastafadtu minha faidatan jadidatan lam astafidha fi al-ukhra, kila ninaposoma lazima nitapata faida ambayo sijaipata muda mwingine. Yani nimesoma nimemaliza, nimepata faida, nikasoma tena ninapata faida ambayo niliposoma mwanzo sijaipata, hivyo hivyo. Na hii ni tambihi kwa tulabu ilmi sote kwamba kuna mtu anasema hichi kitabu nishakisoma, kwa hiyo sikisomi tena. Nani kakwambia umekisoma? Umekipitia, hujasoma. Sasa wewe fikiria, mtu anasema amesoma kitabu mara 500 na kila anaposoma anapata faida mpya. Wewe umesoma mara moja, unasema umesoma, umepitia tu. Kitabu husomwa, hurejelewa, husomwa, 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 husomwa. Kuna shekhe mmoja sasa hivi amepinda miaka ya 2010, 2010, 2009, 2009 na 10, 2009 na 10 tulikuwa tunahudhuria daura zake pale Madina, msikiti wa Qiblatain. Akasema ile Majmuu al-Fatawa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kipindi kile alikuwa ameisoma mara 80 na bado yuko hai yule Sheikh, mara 80. Yani amesoma akamaliza, akasoma akamaliza, akasoma akamaliza mara 80, na kila akisoma anatoa fawaid. Sasa kitabu husomwa na hurejelewa. Vile vile miongoni mwa tariqa za ahli ilmi ni kusherehesha hivi vitabu. Wakati mwingine kwenye daura anaweza shekhe akapanga usulu thalatha, alafu pale kuna mashekhe wamehudhuria kwenye daura. Sheikh Ubaid anafundisha usulu thalatha, na kuna madoktoro, kuna mashaikh, kuna wamehudhuria darsa ya usulu thalatha ya Sheikh Ubaid. Sasa kwa kawaida kama huku kwetu mtu akiweka daura akifundisha usulu thalatha, hamna kitu usulu thalatha. Lakini unaposoma usulu thalatha kwa shekhe wako wa mwanzo kabisa na kufundisha pale chini usulu thalatha zile za kuimbishwa, ni tofauti na unapofundishwa usulu thalatha na Sheikh Abdul Fadhl mfano. Tofauti tofauti atakapofundishwa na Sheikh Mujahid. Tumeelewana? Vile vile nitakapokufundisha mimi usulu thalatha ni tofauti utakavyofundishwa na Sheikh Swaleh Al-Fauzan. Lazima kuna faida kule utazipata ambazo hujazipata Kwa shekhe wako kule chini. Ndivyo elimu inavyokuwa, kwa sababu elimu inapatikana katika taasili. Pale sherhe inapoletwa, matni imesomeshwa, imepitishwa pale. Sasa ile sherhe pale ndio kuna mambo pale. Anaweza akataja shekhe sherhe ndogo kabisa, lakini akatumia ibara ambazo mimi siwezi kuzitumia, ibara ambazo zimekusanya maalumati mengi sana kwa wakati mmoja. Kwa hiyo usione taabu kwamba umehudhuria sehemu fulani kwenye halaka fulani, shekhe anafundisha kitabu fulani ambacho wewe ushakisoma kwa shekhe wako ukaona tabu. Au hata kama shekhe wako yule yule akarudia kile kitabu, rudia naye. Atakaposherehesha mara nyingine hatosherehesha vile vile alivyosherehesha mwanzo. Wa fil i'ada ifada, wa fil i'ada ifada. Qala al-Imam Shafi'i rahimahullah, amesema al-Imam Shafi'i kama alivyonukuu al-Imam Adh-Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala. Wote mashafi'i, wote mashafi'i. Imam Adh-Dhahabi mshafi pia. Anasemaje? Al-Muzani nasiru madhhabi, Al-Muzani nasiru madhhabi. Hii ibara kubwa sana, hii ibara ni kubwa. Amenukuu al-Imam Adh-Dhahabi katika Siyar, yani mshafi pia kanukuu, kwa sababu Mhambali labda huyu ni mshafi. Anasema Mshafi'i anamnukuu al-Imam Shafi'i kwamba amesema Al-Muzani nasiru madhhabi, al-Imam Al-Muzani ni mwenye kuinusuru madhhabu yangu. Sasa mimi nauliza swali siku zote, je, madhhab ya al-Imam Ash-Shafi'i ni kwenye fiqhi tu? Fiqhi peke yake? Haiwezekani. Ikiwa amesema Al-Muzani nasiru madhhabi, Muzani ni mwenye kuinusuru madhhabu yangu, maana yake ni mwenye kuinusuru madhhabu yangu ya kifiqhi na nini na aqida. Haiwezekani mtu akasoma kwa shekhe fiqhi peke yake wakati huyo shekhe ananusuru sunna na aqida na anafundisha aqida, haiwezekani. Tena akawa mlazimu wa shekhe akasoma fiqhi peke yake na ni mlazim, amemlazimu shekhe, haiwezekani. Nasiru madhhabi. Kwa tunaposema madhhabu ya Imamu Shafi'i ni madhhabu ya kifiqhi na kiaqida. Madhhabu yake ya kiaqida ndio madhhabu ya Imam Ahmad, ndio madhhabu ya Imam Abu Hanifa, isipokuwa pale ambapo anazalla, ndio madhhabu ya Imam Malik. Ama madhhabu ya kifiqhi, naam, ana madhhabu yake ambayo inakhtilafiana na Imam Ahmad, inakhtilafiana na Malik, inakhtilafiana na Imam Abi Hanifa katika yale masail ambayo sagha fiha al-ijtihad au al-ikhtilaf, katika masaili ambayo ilijuzu ndani yake kukhtilafiana kwa sababu ya kukosa dalili sarih au mfano wa mambo kama hayo.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al-Muzani Online TV.